Kesha la asubuhi, Juni 16 mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi njema ya leo. Asante kwa namna ambavyo umeendelea kumwongoza kila mwana wako na binti zako ambaye amejifunza masomo haya, na hata wale ambao leo wataanza kujifunza masomo haya, hao nao ninawakabidhi mikononi mwako. Tupatie sote neema yako. Endelea kutufundisha kuyapenda mapenzi yako, na tunapoendelea kujifunza masomo haya, katusaidia badilisha maisha yetu. Asubuhi ya leo tunaenda kujifunza somo lingine tena. Roho Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi, akatufundisha kuelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema wafu wetu waliobarikiwa. Imejengeka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ile aya 13. Neno la Mungu linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Nashindwa kujua cha kukwambia. Haya ni maneno kwa mume na watoto katika kifo cha mke na mama. Habari za kifo cha mkeo zilikuwa ni nzito kwangu. Sikuweza kuamini hilo na hadi sasa siwezi kuamini. Mungu alinipatia maono Sabato iliyopita usiku ambayo nitayaandika. Nikaona kwamba alikuwa ametiwa muhuri na atafufuliwa kwa sauti ya Mungu na kusimama juu ya nchi na atakuwa pamoja na 144,000. Nikaona kwamba hatuhitaji kuomboleza kwa ajili yake. Atapumzika wakati wa taabu, na tunachoomboleza tu ni kumpoteza katika hali ya kutokuwa pamoja naye kwa sasa. Nikaona kwamba kifo chake kingesababisha mema. Na waonya F na watoto wengine wajiandae kukutana na Yesu na kisha watakutana tena na mama yao. Hawatatengana tena. Watoto, mtalitii onyo lake aminifu ambalo aliwapatia alipokuwa pamoja nanyi, na hebu sala zake zote alizotoa kwa Mungu kwa ajili yenu yasiwe kama maji yaliyomwagika ardhini. Jitayarisheni kukutana na Yesu na mambo yatakuwa vema. Toeni mioyo yenu kwa Mungu na msitulie hata siku moja hadi mtakapojua kwamba mnampenda Yesu. Ndugu mpendwa, tumemwomba Mungu akuimarishe na kukutia nguvu ili uweze kustahimili msiba wako. Mungu atakuwa nawe na kukutegemeza. Uwe na imani tu, msihuzunike kama wale wasio na matumaini. Kaburi linaweza kumshikilia kwa muda mfupi tu. Mtumainie Mungu na ujipe moyo, ndugu mpendwa, na utakutana naye baada ya muda mfupi. Hatutasita kuomba baraka za Mungu ziwe juu yako na familia yako. Mungu atakuwa jua na ngao yako. Atakusimamia wakati wa huzuni na jaribu hili kubwa. Stahimili kwa uzuri katika jaribu hili, nawe utapokea taji ya utukufu pamoja na mwenzi wako wakati Yesu atakapoonekana. Shikilia ukweli kwa imani, nawe pamoja naye mtavishwa utukufu, heshima, kutokufa na uzima wa milele. Hii ni Juni 16 na mada inasema wafu wetu waliobarikiwa. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.